Naam, habari wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asili. Basi leo nakuletea mwendelezo wa masomo ya tiba asilia. Mimi ni Dr. Mtitu na hizo ni namba zangu za simu. Unaweza ukanipigia simu na ukapata maelezo kulingana na dawa unayohitaji ama dawa ambayo umeisikiliza na hujaielewa vizuri. Basi hii unayoona kwenye video yako leo, hii ni asali ya nyuki wadogo. Hiyo ni asali ambayo ipo ofisini kwetu. Asali hii ya nyuki wadogo ina faida nyingi sana. Leo nakuelekeza utumie kwenye dawa za mvuto wa biashara. Basi chukua asali ya nyuki wadogo, isiwe nyingi kama hii. Upate kichupa kidogo kile cha mililita 50, jaza asali yako mule, kisha weka dawa zifuatazo. Chukua ubani mweupe, chukua ubani maka, usage vizuri, uweke humo kwenye chupa hiyo ambayo umeweka asali. Lakini pia chukua dawa inayoitwa mwenda, iweke humo, iwe ya unga, iweke humo kwenye chupa yako ya asali. Lakini pia chukua dawa inayoitwa mvuto mkali, weka humo kwenye chupa yako ya asali. Lakini pia usisahau kuweka dawa inayoitwa itetemia. Weka dawa inaitwa itetemia, weka dawa inaitwa kalilila, weka dawa inaitwa mkwegu. Weka, changanya vizuri kwenye hiyo chupa ambayo umeweka asali ya nyuki wadogo. Hakikisha ni asali kweli ya nyuki wadogo original. Hii iende kukuletea wateja kwenye duka lako. Utakuwa imejichanganya vizuri, unadondoshea tone kidogo au unamimina kifuniko kimoja kwenye chupa, kwenye moto. Mimina kifuniko kimoja kwenye moto, hakikisha moto umeshakolea vizuri, unadondoshea kwenye ule moto, inaungua asali pamoja na zile dawa ambazo umechanganya, ambako kunakuwa kuna ubani, lakini pia kunakuwa kuna dawa ambazo nimekutajia. Hii itakusaidia sana. Huo mwenda ni kwa ajili ya kwenda kuvuta na kwenda kuwafuata wateja, lakini pia dawa zingine nilizokutajia zote ni kwa ajili ya kwenda kusikilizwa na wateja kwenye biashara yako ama kwenye duka lako. Kama wewe ni mfanya biashara ya duka, utachoma. Kama unaweza kuchoma dukani sawa, lakini kama unaweza kuchoma nyumbani sawa, choma nuia unayokusudia kuhusu biashara yako. Lakini pia inaweza ikatumika asali hii ya nyuki wadogo kwenye mvuto wa mapenzi. Utachanganya dawa zile za mvuto wa mapenzi kama mliliwa, lakini pia unaweza ukachanganya itetemia, lakini pia unaweza ukachanganya mkunganilwa na unaweza ukaweka humo dawa nyingine ya mvuto wa mapenzi kama ile dawa ambayo ya kuvuta kama mnamata, ukachanganya humo kwa pamoja na ukawa unachoma kwenye moto, nuia kumvuta, nuia yule ambaye unamhitaji uweze kumvuta na aweze kukusikiliza. Lakini pia huyo ambaye unamhitaji labda amekuwa mgumu kukuelewa au mgumu kutoa pesa au mgumu kukusikiliza kile unachomwambia, utanuia. Lakini pia hata kama mtu yuko mbali na unataka aweze kufika karibu na wewe, utachoma kama hivyo, na yeye huko ataweza kukua na wasiwasi na kuweza kukutafuta. Lakini pia anaweza akawa anaweuka ghafla kwa ajili anakuwa anakukumbuka ghafla wewe unapokuwa unachoma hizo dawa ambazo nimekutajia hapa. Basi kwa wewe ambaye unahitaji kufika ofisini kwetu, piga simu namba hizo hapo. Lakini pia zipo dawa nyingi sana, vidonda vya tumbo, dawa za UTI sugu, dawa za matatizo ya uzazi, dawa za matatizo ya hormone imbalance, zote zinapatikana hapa ofisini kwetu. Unahitaji mvuto, unahitaji kutengenezewa dawa ya kuvuta pesa, zote zinapatikana ofisini kwetu. Piga simu uweze kupata maelekezo jinsi gani ya kujipatia dawa mbalimbali hapa ofisini kwetu.